Tukio hili ambalo limeleta simanzi katika wilaya yetu hii ya Rorya. Ndugu zangu wana Rorya na wanaUchuna wenzangu, naomba mpokee salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameguswa, amehuzunishwa kwa kuondokewa na watoto wetu sita, na yeye pamoja kuwa ni Mheshimiwa Rais, lakini ameguswa kama mama, ameguswa kama mlezi, kuondokewa na watoto sita wa kike. Ameguswa sana, amehuzunishwa sana. Mheshimiwa Rais anawapeni salamu za pole na anawaambia yuko pamoja na nyinyi katika jambo hili, yuko pamoja na nyinyi katika kipindi hiki kigumu. Kwa hiyo naomba mpokee salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais ameona aendelee kushiriki na kushirikiana na nyinyi. Mheshimiwa Rais ametoa salamu za pole ambazo zimeambatana na rambirambi kwa wafiwa wote ambao wameguswa na msiba huu. Mheshimiwa Rais ameniagiza kwamba mpokee rambirambi zake, na yeye tayari ameshatoa shilingi milioni 30 kwa ajili ya wafiwa wote. Kwa hiyo tayari hizi rambirambi ninazo hapa milioni 30 ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa kwa ajili ya wafiwa. Lakini kwa mapenzi mema anawaambieni kwamba jambo hili limemgusa na yeye, na mimi nasema tu huzuni huu na tukio hili ni kubwa. Ni imani ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana akaamua kuwekeza kwenye elimu bure, kwa sababu hawa watoto wetu, watoto sita ambao wameondoka, walikuwa wana ndoto na malengo makubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameniagiza nitoe rambirambi hizi na mimi nitazifikisha kwa wafiwa wote. Watoto sita hawa, kwa maana yake ni moja tu, kwamba kila mtoto atapata rambirambi na kila mzazi atapata rambirambi ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo hii nitaifikisha leo, na kwa sababu iko hapa nitawafikishia kwa walengwa wale ambao wameguswa na hili jambo na huu msiba. Kwa hiyo mpokee salamu za pole na rambirambi ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo amewafikia wote ambao tumeguswa na jambo hili. Lakini jingine, tunajua ili bwawa letu makusudio yake ni kuwa skimu, ni skimu. Kwa hiyo kama serikali chini ya Dr. Samia tunaangalia namna pia kuweza kuliboresha. Kwa hiyo hili liko chini na naamini serikali tutaendelea kulifanyia kazi kwa kadri ambavyo inavyokwenda. Lakini mwisho, wito na rai yangu, ndugu zangu, tunaelekezwa kwamba tuendelee kuwa karibu na watoto wetu, tuendelee kuwalinda watoto wetu, tuendelee kufuatilia nyendo na hatua za watoto wetu. Kwa hiyo wazazi, walezi na jamii kiujumla, kila mmoja kwenye nafasi yake, basi na yeye awe makini na kuangalia namna ambavyo watoto wameamka salama, na kila hatua wanayopiga basi waangalie hawa watoto, kwa sababu hawa watoto wana kesho nyingi.
Jina naitwa Elizabeth Chacha Mwita, ni mkazi wa Uchuna. Kwa kweli inanisikitisha sana mama. Hao watoto jana baada ya chakula cha mchana, ilikuwa kwenye mida ya saa 7. Tulivyomaliza kupata chakula cha mchana, mimi nikaondoka hapa muda si mfupi. Kurudi nikakuta watoto wangu wote watatu Wameenda bwawani, wameenda kufua, wakabeba nguo za shule wakaenda kufua bwawani. Ilivyofika mida ya saa 11 ndio tukapigiwa simu eti kuna watoto wamefia bwawani, ndio tukakimbia kwenda. Wanangu walienda huko watatu, wa kiume mmoja na wa kike wawili. Nikabahatisha kupata watoto wawili, wa kiume mmoja na wa kike mmoja. Wa kike mwingine wa miaka 9 ambaye alikuwa darasa la 3 ndiye akawa amepoteza maisha.
Mimi naitwa Christina Nyansanda Mangaraya. Mwanangu mimi jana alienda kanisani asubuhi akiwa na mwenzake ambaye ni Angelina Joseph. Sasa baada ya kutoka huko kanisani wakapitia bwawani wakakuta kuna wenzao wanafua. Kulingana na ushawishi wa watoto wakaingia mwenye maji kuanza kuogelea. Kumbe pale walipokuwa wanaogelea kulikuwa kuna kina kirefu. Sasa wakawa watatu wakatumbukia, hawakurudi. Wanne. Huyu wa kwangu alikuwa ni watano. Yeye alivyoingia akarudi kuja juu, akamuita mwenzake, Nyakao, njoo nisaidie, kulingana na jinsi nilivyopata maelezo pale. Nyakao ndivyo alivyoenda pale, yule mwenzake alivyoenda. Alivyorudi kwa mara ya pili, mwenzake akamshika mkono mpaka mzidi nguvu, wakaingia naye wote mwenye maji. Hawakurudi tena. Sasa kuna watoto waliokuwa pale wakapiga ukunga. Mama yake na huyo mtoto aliyepiga ukunga akasikia akiwa nyumbani kwake. Aliposikia akajua kwamba mtoto wangu ni mkorofi, yawezekana ameenda kuchokozana na watoto huko wanampiga. Huyo mama akashika baiskeli mpaka pale kwenye tukio. Alivyoenda akakuta watoto 9 wanaenda kuwatafuta wenzao waliozama kule, 6 hawa. Akaanza kuwaita, wa kwake maji akawa yameshamfika huku. Akaanza kuwaita, Mashauri, unaenda wapi? Naenda kuwaokoa watu wamezama, watoto wamezama. Nani? Kasuku na Nyakaho sijui na nani wamezama. Sasa kuna mwalimu wao naye alikuwa anaenda kunywesha ng'ombe. Yule mwalimu, yule mwanamke akaanza kumuita, mwalimu kimbia, kuna watoto wamezama humu mwenye maji. Yule mwalimu alipofika akaanza kuvua, alikuwa amevaa suruali akavua. Yule mwanamke akamkataza, mwalimu, hapo kuna kina kirefu, usije ukaingia. Cha msingi ni kwamba tupige yowe watu waje. Ndio yule mwalimu akaanza kupiga kelele.
Sawa, mimi kwa majina naitwa Emmanuel Nyansanda Mangaraya, ni mzaliwa wa kijiji cha Uchuna, kitongoji cha shule ya msingi. Tukio hili la jana, huyu mwanangu tulijipanga kwenda kanisani katika kanisa la Sabato Nyanjagi, lakini nilipoamka asubuhi niliandaa maji ili niweze kuoga niende nijipange kwenda kanisani. Baadaye nilijisikia hali ya kuchoka tu, kajichoka tu, nikasikia kuchoka, nikaamua kuahirisha kwenda kanisani. Huyu Pendo Emmanuel ambaye sasa hivi amelala mauti, yeye alikuja akaniambia, baba, kama uendi kuna tunaenda na kaka, na kakake yupo alikuwa anaitwa Jeremia, naye asema anataka kwenda. Baadaye Jeremia naye akaahirisha. Akasema nina rafiki yangu anaitwa Nyakaho, ngoja tuje twende nimpitie ili leo twende, maana kuna kanisa letu limekamilika na pia tunataka tuanzishe makambi leo ambayo ni tarehe 26. Niende nifike pale nitafute mtu anipige picha. Sasa katika utaratibu huo waliondoka wakaenda huko. Ilipofika muda wa saa 9 tukasikia yowe kwamba kuna watu wamezama kwenye skimu. Basi na mimi nikakimbia kutoka hapa nikijua kwamba ni watu wamezama. Nilipofika kule basi ndio nikaambiwa kwamba hata mwanao pia amezama, lakini nilijua kwamba yuko kanisani. Nikapiga simu kanisani kule, kaniambia huyo mwanao ameshatoka kanisani. Baada punde si punde waliokuwa wameenda kuzamia kwa kuwatafuta majini, basi wakaja nao wamembeba, na ndio tukashuhudia baadaye, ndio tukawaweka pale kwa muda tena, ndio tukawachukua kuwapeleka mochwari kwa msaada wa serikali.